Rahim. Innal hamdalillah. Alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wallahi mimi na furaha sana naposimama katika memba ya msikiti huu. Wakati juzi Sheikh Uthmani amenipigia simu na kuniambia kuna mwaliko wa kuzungumza na Waislamu katika msikiti huu kutoka kwa Imamu Suleimani na uongozi wa msikiti kwa ujumla. Alipokuwa akinihadithia msikiti gani tunakuja, mimi nilimwambia msikiti tunaokwenda mimi na historia nao, labda kwa watu wageni, lakini watu wenyeji msikiti huu mimi na historia nao kubwa sana mno. Moja ya maeneo ambayo yaliwahi kusababisha kutakiwa kwenda jela mimi ni msikiti huu. Mwaka 1999 tuliwahi kufanya muhadhara hapa na taasisi ya Khidmatu Da'wati Islamia. Mwenyekiti wa muhadhara alikuwa Magezi Shabani Maranda. Hapo nilikuwa na kama miaka mitatu nimehama kutoka Juakita kwenda Khidma. Katibu mkuu wa taasisi alikuwa Mohamed Ngubenge, yule pale kavaa suti. Muhadhiri mkuu nilikuwa mimi. 1999, mwaka 99. Kwa wale wanaokumbuka, mkuu wa kituo Oysterbay alikuwa Abdalla Waziri Msita, ndio alikuwa mkuu wa polisi Oysterbay enzi hizo. Tulifanya muhadhara hapa, walikuja Simba Ulanga, Ndimbo, Noah, Antoni Mtambo na Pius Mbaule. Kuna watu wengine hao hawawajui. Yaani mko hapa baadhi yenu hao watu na wataja wengine hata hamwajui. Na wengine wametangulia mbele za haki. Ni Wakristo wote hao wanaokuambia. Tulikuwa tunazungumzia mada ya Yesu katumwa kwa watu gani? Katumwa kwa watu wote au wana wa Israeli? Wakati nakwenda kujibu swali, mimi nilianza na majibu kisha nikatoa aya 17:6 Yohana. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika, nao wamesadiki ya kwamba wewe ndiwe uliye nituma. 16, 17:6 Yohana. Bwana Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako Mungu ukanipa mimi, na neno lako wamelishika, nao wamesadiki kwamba wewe Mungu mimi umenituma. Nikawauliza swali, ikiwa Yesu katumwa kwa Wakristo na sio kwa wana wa Israeli, jina la Mungu kwa kinywa cha Yesu linaitwa nani? Ukitaja mimi naacha Uislamu. Waligawana maiki utafikiri ina moto. Sio, mnanielewa Waislamu? 1999 nilikuwa bado mdogo.
Nilikuwa na kilo 62 lakini nina hoja za kilo 4000. Yaani uzito wangu ulikuwa kilo 62 lakini hoja zangu kuanzia kilo 4000. Nilipowaburuza sana, taarifa zikafika kwa wakubwa. Bwana mkubwa mmoja kiongozi wakati huo alikuwa na cheo cha kardinali, akatoa amri tukamatwe. Waziri akatumwa, akatuletea defender hapa baada ya magharibi. Hiyo ndo siku niliona pepo hapa. Si mnanielewa? Nilisema maneno magumu sijawahi kuyasema katika maisha yangu. Sasa nataka tu nikugusie kwamba kazi ya msikiti huu kihistoria, mimi na historia ndefu sana na huu msikiti. Nasikia furaha kuona tena leo nimekuja kuzungumza na Waislamu hapa.